Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana kwenye recap. Niko na Chris Favors hapa. Esco hayupo leo kwa sababu hiki ambacho nakwenda kukizungumza hakuwepo. Sisi wote wawili tulikuwepo. Bila shaka hadi sasa utakuwa unaijua story kubwa kabisa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni kitendo cha Kizz Daniel kushindwa kutokea katika tamasha la Summer Amplified ambalo lilikuwa linafanyika pale. Zamani ilikuwa ni Club Next Door, lakini sasa hivi ni Warehouse. Na yeye alikuwa ndo headliner ama main artist ambaye alitakiwa kutumbuiza pale, lakini bahati mbaya ni kwamba hakutokea, na kilichotokea ni fujo mle ndani, watu walianza kufanya vurugu, vitu vingi vimevunjwa na waandaaji ambao ni Straight Up Vibes wamepata hasara kubwa sana, au sio? Sasa tuko hapa kuzungumza tukio lililotokea baada ya hapo kwamba amekamatwa na polisi. Kwa sasa anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Mimi na Chris wote tumeshuhudia kwa macho yetu alipokuwa anakamatwa bwana Kizz Daniel, au sio? Well, mi nilitangulia kufika, Chris akaja baadaye, lakini wakati ile mtimbwili linaendelea tayari kwa shafika na tukaona vyote hivyo. So kuna mengi ambayo tutazungumza na sababu ambayo imetokea ama imesemwa kwamba kwa nini anakwenda kutumbuiza ni kwa sababu ya nguo. Hakuwa na nguo zake, begi lake alilisahau ama liliachwa Nairobi, alikuwa anatokea huko kutokea Kampala, na hiyo ndio sababu ambayo mpaka mwisho wanatuambia hakuna sababu nyingine. So kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuambia leo hapa ambavyo tumevisikia sisi wenyewe. Chris, inakuaje?
Fresh kabisa I say.
Au sio?
Yeah.
Ile situation ilikuwa ya kufurahisha sana. Johari Rotana naona hawataisahau siku ya leo.
Kabisa, nadhani toka hoteli imeanza leo wamekutana na tukio ambalo kidogo limechangamsha, limeteka attention pia ya hoteli yenyewe, watu pia, namna ambavyo movement zilikuwepo leo pale ni kitu kipya sana kwao, naweza kusema.
Okay.
Yeah.
Well, so sababu iliyotajwa, na kumbuka ulikuwa ukisikia mara nyingi wale jamaa wa Straight Up Vibes walikuwa wanakumbushia hiyo hiyo. Kuna jamaa alikuwa pale anaongea ni nguo tu hivi na hivi. Ni kwamba Kizz Daniel kwanza alichelewa kuja airport ya Dar es Salaam, alifika saa 5 usiku.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona? Sasa mimi niliongea na mtu mmoja ambaye akanisimulia hiyo issue ya nguo kwa sababu alienda pale. And issue ya nguo yenyewe, kama labda unaisikiza issue kwa mara ya kwanza, ni kwamba jamaa kwa sababu hakuwa na zile nguo zake ambazo zilikuwa kwenye begi, kwa hiyo alifika pale hana nguo hata moja. Vile ambavyo ukipita kwenye page ya Straight Up Vibes, nguo ambayo kwa ameivaa ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo. Sasa kwa sababu usiku ulikuwa ushakuwa mwingi, amefika pale hotelini bila shaka saa 6 na nini, simu zikapigwa hapa na pale kwa ajili ya kuwaita watu mbalimbali ambao wanaweza wakaleta nguo, kwa sababu maduka yote yamefungwa. Sasa kile ambacho nimekipata pale, si kama ulikisikia pia, ni kwamba mmoja kati ya watu ambao walileta nguo ni Harmonize.
Yeah.
Alienda na mabegi 4.
Mm-hmm. Bwana Konde Boy.
Konde Boy alienda pale na mabegi 4 ya nguo kumsihi kwamba kumpelekea, unaona.
Yeah.
Lakini jamaa nguo zote zile zilizopelekwa pale, kwa sababu sio yeye tu, naambiwa vile vile kuna balozi sijui wa Nigeria ambaye naye vile vile ni kijana, wanasema waliokuwa wananiambia kwamba naye vile vile alipeleka nguo zake mwenyewe zikawa amezikataa. Kwa hiyo watu wengi nani, Konde Boy, huyo jamaa na wengine kama 6 hivi, unaona, wote wakakataa, yani wote akawakatalia zile nguo kutozivaa, unaona.
Yeah.
Wewe umesikia hiyo?
Nimesikia hizo zote mbili.
Okay.
Zote story zote nimezisikia, na wanasema kwamba uongozi wa jamaa unaomsimamia wana mahusiano mazuri na Harmonize.
Yeah.
Ndio maana hata ilipotokea changamoto wakaona mtu wa kumcheki hapa haraka tunayefahamiana naye ni Harmonize.
Walimpigi. Okay. Mhm.
Kwa hiyo ibidi wamcheki jamaa aone kama anaweza akasaidia chochote ili tu kumsaidia apate mavazi aende kwenye show
Ndio aka pull up na mabegi manne.
na mabegi. Sasa Konde, unajua Konde ni miongoni mwa wasanii wa Bongo ambao sijui kama alichukua za kwake ama alichukua za madesigner wengine. I mean, unajua tena Harmonize ana connection kubwa. Inawezekana pia kuna watu walikutana nao, bwana anahitaji nguo, akaleta mabegi yote manne.
Yeah.
Sasa can you imagine begi zote nne zinakataliwa, jamaa kuona nguo hata moja ya kuvaa.
Mimi nilivyoambiwa ni kwamba jamaa alipeleka nguo nyingi, ni designer cloth, yani nguo fulani high end na ni mpya zote.
Okay.
Anamwambia sijavaa hata moja hapa. Kwa hiyo chaguo yote, nimetoka Ulaya juzi, kwa hiyo chaguo yote unayoipenda. Jamaa akakataa zote. Kwa hiyo anasema kwamba yani Hamo alikuwa anapiga magoti, anamwambia kaka, chukua yoyote. Jamaa unajua hawasikilizi, kwanza hata ajibu, anawaangalia tu, yani hataki kumsikia mtu yoyote.
Yeah.
Nasikia kuna muda aliwafungia, sijui alijifungia sehemu, hataki kuongea na mtu. Yeah.
Nafikiri huyu jamaa ni mtu ambaye kwa kitu ambacho nimekisoma, unajua situation iliyotokea leo nadhani imenipa majibu ya kile ambacho nimekiona kama siku 3-4 nyuma. Nilikuwa naangalia interview yake moja amefanya The Breakfast Club, kina Charlamagne, alikuwa na Angela pia.
Yeah.
Angela hii ukimwangalia huyu jamaa anavyozungumza, kwanza ameweka wazi kwenye interview kwamba yeye huwaga hafanyi interview nyingi. Sasa can you imagine kwamba hata waandishi pia sometimes ama media inawezekana zimekuwa zikimsusia kwa sababu ya hivyo, ni mtu wa kujisikia sana, kujivutavuta. Yaani inaonekana ni huruka yake, ni tabia yake na ndo alivyo na nini. Sasa ukiangalia pia kilichotokea leo, just to imagine mtu kushindwa kuja kwenye show ambayo umelipwa. Unajua kesi ambayo inaweza ikamfanya mtu asipande kwenye stage ama asitoke kwenye show, labda malipo amechelewa, kulikuwa kuna mvutano kidogo, labda hajamaliziwa kiasi cha fedha ambacho alitaka, labda kuna vitu ambavyo waandaaji hawajaweka sawa. Issue ya nguo ni issue binafsi, sio issue ambayo pengine Straight Up Vibes walikuwa inawahusu moja kwa moja. Tumekulipa uje kwenye show, utavaa nini wewe ndo unayejua, au sio? Tutagharamia usafiri na everything, umefika hoteli umelipia na vitu vingine. Sasa imagine msanii mkubwa kama Kizz Daniel ambaye tunafahamu ana muda mrefu kwenye industry ya muziki, sio mgeni au vipi? Unashindwa kupanda kwenye show kisa nguo.
Yeah.
Ni sababu ambayo kiukweli hai make sense kabisa.
Hai make sense, na ndio maana kuna yule Mnigeria ambaye ndo wanasema ni balozi. Hii issue sijai confirm sana kwa sababu nikimwangalia naona ni kijana sana, lakini wanasema ndio hivyo hivyo ni kijana, ni watu wanaosema ni wale ambao ni part ya team ya Straight Up Vibes. Kwa hiyo wanamfahamu alili naye. Kwenye ile video wakati ndo anapanda kwenye gari ya polisi pale nje, unamsikia alivyokuwa anasema, we begged you for 2 hours.
Yeah, 2 hours, yes.
Tulikuomba kwa masaa mawili. Unaona umesababisha, you caused damage to this country, you must apologize. Anamwambia aombe radhi.
Yeah.
Na kuna wa Nigeria mwingine, so kuna ule Mnigeria alikuwa na t-shirt nyeupe na amenyoa kipara. Yule jamaa ndio CEO ama mkurugenzi wa ile kampuni inaitwa Big Step Consultancy, ambao kwenye ile interview niliyofanya na watu wa Straight Up Vibes, kuna yule dada alikuwa amekaa katikati hapa, ndo wao ni partners kwenye hii Straight Up Vibes, na wao wameungana kumleta Kizz Daniel.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ametoa hela nyingi vile vile kama kampuni. Sasa unakumbuka pale ambapo wakati ameshuka mara ya kwanza akashuka, yule ni mdogo wake sio nani, wanawadanganya kwamba huyu ndo Kizz Daniel.
Yeah. The kids, yeah.
Polisi wale, kwa sababu wengi wao hata sio wafuatiliaji wa mashow na nini, au wasanii wa Nigeria, hawamjui Kizz Daniel.
Hawamjui.
Kwa hiyo akafikiria kwamba ni yeye.
Yeah.
Then yule Nigeria akasema no, huu puzi gani? This is not Kizz Daniel. Huu ni nini? Akawasanua wao, unaona.
Yeah.
Lakini nikaona hii kitu vipi? Kwa hiyo jamaa alikuwa amejibanza kule juu, hataki kutoka, na ule bodyguard wake ule bouncer, yule jamaa akikupiga roba yule, sijui unafanyaje. Kwa hiyo hiyo scenario, yule jamaa ambaye ni mkurugenzi wa ile kampuni, waona alivyokuwa amepanic pale, alafu ni Mnigeria mwenzie.
Yeah. Unajua wakati anazungumza mimi nilikuwa sijui kama ni mkurugenzi, kwa sababu ana sound kama Mnigeria.
Okay. Yeah.
Yani ukimsikilia ni Mnigeria mtupu. Sasa nikasema huyu jamaa inakuwaje tena anamchongea mwenzi, yani how come?
Wamegeukana. Ehe.
Sasa baada ya kujua kwamba ni mhusika ama mwandaji wa show, ndo nikaelewa maumivu ambayo jamaa anayapata, kwa sababu kuna mhudumu pia wa hoteli alikuwa ameshuka pale chini, akawa anaeleza kile ambacho kimetokea.
Yeah. Yeah.
Jamaa kumbe yes, walikuwa wote kwenye hiyo room. Huyo mdogo wake si kaka yake, Kizz Daniel mwenyewe na walinzi na watu wengine. Sasa baada ya polisi kwenda hapo kuvutana vutana sana, ndo jamaa akamtoa nani huyu ambaye ni mdogo wake. Na sasa huyu mhudumu wa hoteli anasema nilikuwa nashangaa sasa mbona anamtoa alafu bouncer akabaki? Yaani bouncer unamwachaje msanii wako anatoka alafu unabaki, yani mtu ambaye unamlinda, au sio?
Yeah.
Kidogo nikawa na maswali. Sasa akaja kupata picha baada ya chini kuambia bwana huyu sie, na kwa sababu hata hotel na watu wa hotel nao walikuwa hawamjui vizuri. Umeona? Na ukiangalia vibaya, kama nakumbuka baada ya kutoka mimi nikasimama nikafikiri sasa imekuaje?
Ndio yeye.
No, nikahisi labda ni kwa sababu hata urefu yani jamani tall, mrefu kuliko Kizz Daniel.
Yeah. Ah, yule amezidi urefu, yes.
Kwa hiyo yani there's no way kama unamfahamu Kizz Daniel utasema yule ni Kizz, au sio?
Yeah. Mimi mwenyewe niliona nilipagawa kidogo pale, lakini nikasema huyu basi Kizz Daniel namjua bwana, huyu sio.
Yes, hawezi kuwa hivi. Ingawa tu ukiangalia kama kuna ufanano fulani hivi.
Yeah. Kuna fanano macho nini, yeah.
Yeah, afu jamaa akashuka kavaa pull over lile nini akajificha kidogo. Sasa sijui walifikiri kwamba wanaweza wakawatrick watu ama watu wasijue na vitu kama hivyo. Nadhani plani zao zilikuwa ni kwamba kaka abaki kama atakamatwa, ina maana Kizz atoroke aondoke, au sio?
Yeah.
Haya mambo mengine watasolve baadaye kwa sababu nasikia na show Rwanda pia kesho.
Hiyo sasa haitakuwepo tena.
Umeona? Haitakuwepo tena.
Yeah.
Sasa ni issue ambazo kikweli za kitoto sana wamefanya, na imeonyesha kiasi gani kwamba jamaa hayuko professional, kwa sababu kwa vitu kama hivi yani ni vinatia aibu sio tu kwake yeye mwenyewe, hata muziki wake kiujumla, kwa sababu imagine watu wamelipa hela nyingi sana.
Yeah.
Tukiangalia zile video za watu ambao wameenda kule, I mean, kuvunja vitu, vurugu zilizofanyika, maumivu ya watu na nini, alafu tunamzungumzia Kizz ambaye kwa miaka hivi karibuni alikuwa amepotea, yani Buga ndio imemrudisha kwenye ramani ya muziki, alafu tena unapata opportunities, shows zinaitika, madili yanakuja na nini, unaweza kufanya vitu kama hivi vya kitoto.
Alafu anazingua tena.
Kwa hiyo sijui jamaa, labda jamaa, unajua kuna ile namna ambayo unachukulia watu poa, unadhani vitu ni vepesi vepesi, labda kwa sababu nimesikia pia hii sio mara ya kwanza kuzingua, ashazingua mara nyingi sana, so alifikiri labda itakuwa hivyo hivyo, atalalamika ataisha, lakini these guys hawataki kabisa mchezo, wako serious.
Yeah, mara nyingi sana. Yeah.
Na kama unavyosema yule jamaa ambaye ni mmiliki, nilivyokuwa namuona alivyo panic pale, unajua mpaka mdomo umemkauka jamaa, this is not Kizz.
Huyo Nigeria.
Yes, alikwambia huyu sio Kizz Daniel, this is his brother, tunamtaka yeye na nini.
Yeah. Yeah.
Watu wengine pale nani wakawa wanatoa mpaka maneno. Nimeona pia kuna jamaa pale chini walikuwa wanataka kumpiga rafiki yangu.
Wanataka kumpiga nani?
Pale nje kuna jamaa kama watatu hivi wanataka wanawaambia polisi tuachieni, tudili naye, wampige Kizz Daniel.
Wampige Kizz.
Can you imagine?
Okay. Ndio nilikuwa naelekea huko.
Yeah.
Nataka mimi wakati wametoka nibaki kidogo nje.
Yeah.
Nilikuja kutoka baadaye. Fevyushka naona alikuwa anamtukana pale sana sana.
Alimind sana, ametukana sana sana.
Nataka uniambie hiyo scenario ya nje alipotoka hivi.
Unajua wakati anatoka kwanza, kabla hata wakati yuko anasubiri sasa kutolewa pale nje kabisa, yupo pale ndani reception, Kuna jamaa akawa anashikwa na wale walinzi wa hoteli kwa sababu alikuwa anataka kuingia ndani kwa nguvu.
Yeah.
Yule jamaa nao alikuwa anataka kwenda kuleta noma, sijui ni shabiki, ni mbongo, anaongea Kiswahili kabisa.
Ni mbongo. Okay.
Akawa anatukana kabisa, yani unajua matusi yale na nini.
Yeah.
Sasa sijui naye ni miongoni mwa mashabiki ambao walilipa kiingilio, sijui. Yes, alikopo huyo, kuna wengine wawili tena. Sasa hao wote wakaanza kwenda kukinukisha jamaa tu pale wadili naye. Unaona, tuachieni una nini? Sasa ndio vile walinzi wakawa wamewahi, tulieni bwana, msilete fujo na nini. Na polisi pia kumlinda pale jamaa ndio kidogo imesaidia. Lakini vinginevyo maybe kama jamaa angepata upenyo, kuna mtu angerusha hata ngumi pale. You can't imagine.
Yeah.
Yani I can imagine namna ambavyo jamaa walikuwa wanaongea kwa zile ghadhabu, hasira na nini. Walikuwa wamekasirishwa sana kiukweli. Lakini Fevushka pia umemsema hapa, ametukana sana.
Yeah, ametukana sana.
Sio yeye tu, watu wengi sana pale. Yani wametukana. Unajua walijaribu mpaka kubadilisha mood za waandishi pia nao wakajikuta wanaingiwa na hasira. Yani kitu hata kikuhusu sometimes, lakini unavyoona jamaa wamepanic, wana hasira, wanaumia, wana uchungu na nini, kidogo kama inakuchezea na akili, unahisi kama huyu jamaa bwana akazingua sana na nini.
Okay.
Kwa hiyo nadhani jamaa labda tu mashabiki wengine hawakujua kama kafikia pale, kwa sababu wanaolipia hizi show tunafahamu wengi ndo hao Masaki huko wapi wapi, kuna watu wangepula pale ikaja kuwa balaa jingine pale na nini.
Kabisa.
Yeah.
So tutaongea, tutaangalia mantiki ya kwa nini nguo iwe sababu ya yeye kutokwenda kutumbuiza. Tutaizungumza kidogo kwa sababu nimepata pia idea zingine watu wamenieleza na kuna vitu fishy kidogo ambavyo vieleweki. Lakini kwanza let's count the cost.
Yeah.
Al Jazeera na show inaitwa Counting the Cost, hasara iliyotoka iliyo nani pale.
Patikana.
Sasa kuna mwana mmoja ambaye anafanya kazi Straight Up. Yeye inaonekana ni kwamba anajua issue nyingi sana, na kwa sababu yeye ndo alikuwa front katika kulipa si watu kwa tiketi za ndege, hoteli, wafikie wapi. So yeye akawa anapiga story hizi ni kwa mujibu wa alichokisema na nilivyomsikia. Kwanza malipo ya Kizz Daniel, ieleweke kwamba Kizz kalipwa pesa yake yote full, unaona, na ndio maana hii issue imekuwa kubwa sana kwa sababu sio swala la hela. Hela amelipwa, yeye ilikuwa anachotakiwa kufanya ni kufuata kile alichotakiwa kufanya, kutumbuiza, mambo yangeishia hapo. Amelipwa shilingi milioni 189.
Yo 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 yo. Say.
Unaona?
Okay.
Hiyo ndio pesa ambayo amelipwa kwa mujibu wa yule jamaa. Anasema nimelipa mwenyewe, mimi nimemtumia cash.
Unaona? Haya, hiyo moja. Tulipokuwa pale polisi Oysterbay tunaongea na maafisa wengine pale, akawa anasema unajua kwamba wakati tunafungua milango kwamba watu waingie kwenye show, bila shaka umeona ile ni drone video inaonyesha pale warehouse palivyokuwa, angalia maandalizi yalivyokuwa, stage na vitu kama hivyo. Ananiambia kwamba mpaka tunafungua milango hivyo watu wanaingia, pesa ambayo imetumika kwa maandalizi hayo milioni 781, 741.
I say. Du.
Anasema hivyo. Unaona eh?
Okay.
Halafu mle ndani zile fujo zilizokuwa zinatokea ni nini? Unajua zile screen zote za ukutani zimevunjwa zote zile. Sijui mixer, laptops, sijui nini. Ananiambia kwa haraka haraka, kwa sababu watu walianza kuiba pia mapombe makali haya. Unaona, wanaondoka nayo. Anasema kwa haraka haraka alivyo piga hesabu, zile pombe tu gharama yake ni kama milioni 100 zile.
Bwana.
Unaona eh? Kingine sasa, unajua vurugu ilivyotokea pale kukawa hakuna usalama tena. Kwa wale management ya Straight Up Vibes ilifungiwa store.
Okay.
Yeah, wakafungua mle, wakakaa. Wanasema mke wa Sniper ambaye ndio mkurugenzi wa Straight Up Vibes, ambaye hujamuona, sijamuona, alikuwa anakaa kwenye gari.
Sijamuona.
Can you imagine ana hasira kiasi gani na ameumizwa kiasi gani? Kwa sababu naambiwa kwamba t-shirt ambayo alikuwa amevaa tangu jana jioni ile ndio hiyo anayo mpaka leo, hajalala hata kidogo.
Ndio hiyo mpaka leo. I say.
Kwa hiyo wanasema kwamba mkewe alikuwa analia sana kwa sababu anaelewa hasara iliyotokea. Kwa hiyo okay, jamaa alikataa kupanda ndege kwa kawaida, ni economy au ni nini. Amekuja first class na amesema kwamba kila mmoja tiketi kutoka Nigeria kuja hapa milioni 2,700,000, na walikuwa 12, si wengine, na ile watu wa bendi nadhani hawakuwepo pale.
Okay. Yeah.
Wale wanne walioenda Oysterbay nadhani ni watu ambao main zaidi, lakini walikuwa almost 11 au 12 ambao wote wamelipiwa gharama.
Okay.
Anasema amelipa tiketi tumecost kama milioni 20 na kitu.
I say.
Unaona, jamaa amekaa presidential suite pale Johari Rotana. Nimeona kabisa risiti inasoma milioni 2 na dola 2,500.
Kwa usiku mmoja tu.
Sijajua kama ni usiku moja, lakini nadhani ni hivyo. I don't know, lakini ni gharama hizo. Ni yeye peke yake. Sijui nadhani na timu yake au nadhani pia kwamba kwa siku moja au ni nini.
Bado timu yake sasa. Okay. Yeah.
Nikaona tu imeandikwa 2,500. Sikutaka kufuatilia sana. Kwa hiyo ukiangalia cost nzima ya kuiandaa hii show, hapo tumetaja gharama za kumlipa Kizz Daniel peke yake. Kulikuwa kuna Mario, kuna Mabantu, kuna Sarafina, kuna Young Lunya.
Yeah.
Wote wamelipwa wale. Unaona? Kwa hiyo gharama ukizipiga kama kweli hiki ambacho hesabu zinavyosemwa hivyo, tunaelekea kwenye B mzee.
Bilioni 1 inafika hiyo vizuri tu.
Yes. Kwa hiyo sasa this is the reason why Straight Up Vibes hawajataka kuacha huu jamaa hivi. Na wameapa kumnyoosha.
Mkwanja wote wa Buga unaweza kabaki hapa hapa.
Wameapa kumnyoosha na jamaa hana ujanja.
I say, kwa sababu unachomokea wapi? Imagine kwa issue kama hii, kwa sababu yani there's no way ya jamaa kujinasua hapa, kwa sababu mwisho wa siku utakimbilia wapi? Ni ku cover hizi damage ambazo zimetokea. Sasa unazungumzia bilioni 1 ni hela nyingi sana.
Yani Chris, hii hasara ambayo Straight Up Vibes wameipata, hapo tunaongelea monetary damages. Bado hatujaongelea reputation yao kama waandaaji, au sio?
Yes.
Tutaenda upande huo.
Brand imeathirika kiasi gani?
Brand imeathirika kiasi gani? Kwa sababu wanashirikiana na brands zingine, Pepsi, sijui nini, makampuni makubwa sana yameshirikiana naye.
Yeah.
Hii ni hasara ambayo inabidi kiitwe kikao cha dharura na management. Wafanyakazi wote mnaambiwa, jamani, naomba mrudi nyumbani kwanza, kwa sababu kampuni haiwezi endelea tena kwa hasara iliyopatikana.
Yeah.
Kwa hiyo ni hasara kubwa sana ambayo mzigo huu wote Bwana Kizz anabebeshwa sababu inabidi arudishe. Hana namna ya kujitetea kwa sababu ya yeye kutoenda kutumbuiza show ni ya kipuuzi kabisa.
Kabisa kabisa. Ni kitu kidogo ambacho kimesababisha mambo ambayo sasa hivi yanaicost career yake.
Unaona? Yeah.
Sababu unavyozungumzia 1 billion kwa haraka haraka kwa hesabu hizo, na jamaa sidhani kama watakuwa na masiara kwenye kutaka hela zao. Tayari unamdestroy mtu kabisa. Bilioni 1 sasa hivi kuitoa, tuseme ndo hatujui Buga imeingiza shilingi ngapi toka imetoka, kwa sababu tunafahamu Buga inafanya vizuri. Kuna mkwanja ambao lazima atakuwa amepata. Lakini tu kama msanii mwenyewe kwenye akaunti yako kutoa hicho kiasi cha pesa, I don't know kama ni tajiri kiasi gani, lakini imagine kitamtikisa sana, and I'm sure kwamba hii ni kitu ambayo itamfanya stuck kidogo kuendelea na mambo yake mengine, either shows kwa either wiki kadhaa na vitu vingine, kwa sababu tayari imeshamharibia yeye mwenyewe.
Yeah.
Nadhani hata watu wengine kidogo watakuwa na walaki. Nilikuwa napitia pia kwenye page yake nakuta kwenye zile post ambazo ameshare sijui Malawi wapi wapi show zake ambazo atazifanya, watu wanasema msilipie ticket, huyu jamaa hatatokea kwenye show, mwizi na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo just to ondoa hela hapo bilioni 1.
Amezingua.
Sijui labda hahofi kuhusu image yake na nini, maybe he don't care, kwa anavyoonekana ni mtu ambaye hajali kabisa. Lakini tunazungumzia bilioni 1, yani moja yenye 09. Can you believe that? Ni hela nyingi sana hizi.
Hela nyingi sana. Kama kweli hiki ambacho kimesemwa ni ndo kinahusisha hiyo gharama.
Yeah.
Kuandaa show kubwa kama hii, I'm telling you, ni gharama kubwa. Kwa hiyo hicho sio kiwango cha kushangaza. Haya, hiyo ni hasara ya pesa. Tuzungumzie hasara ya brand. Kwa sababu kuna watu wanaoita Straight Up Vibes wababaishaji.
Nadhani hiyo ni yeah. Na kama unavyosema kwenye ile statement yao walivyotoa, wanasema kwamba wametengeneza brand yao kwa muda mrefu sana. Heshima kubwa, wamepata loyal fans ambao wamekuwa wanawaamini sana na nini. Kwa hiyo tukio kama hili obviously litatengeneza picha mbaya, na kitu ambacho naweza kusema kimewasaidia kidogo ni issue hii kuenda public, kufahamika zaidi kwamba jamaa alivyozingua na vitu vingine na nini, lakini bado kuna namna makampuni makubwa yatakuwa yanaogopa tena kujiassociate na jamaa kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea.
Yeah.
Imagine tumetaja Pepsi hapa, kampuni ambayo ina miaka mingi kwenye maisha haya brand na vitu vingine, lakini pia wamekuwa wakifanya project nyingi sana. Sasa imagine leo hii unawazibia ugali wa haya makampuni, wewe mtu mmoja tu unaweza kukava hiyo kitu, maana hiyo ni over billion tena tunazungumzia hapa. Sasa sijui anachomokea wapi kama ambavyo tunasema, lakini ni kitu kikubwa sana. Labda kama itatumika busara, either ya mazungumzo na vitu vingine, lakini there is no way jamaa anaweza akachomoka kwa pande zote hizi mbili, malipo ya damage aliyosababisha, lakini pia kuathiri brand ya Straight Up Vibes wenyewe ambao najua maumivu yao kwa sasa, kwa sababu sio jambo dogo. Jamaa walikuwa wanaleta wasanii hapa wengi sana, unakuta wamehit, ana wimbo mmoja, nyimbo mbili tu Nigeria huko, wanakuja wanajaza show. Walikuwa na mashabiki ambao wanawaamini sana nyuma yao. Sasa kurejesha hii imani tena ni kitu ambacho kigumu sana. Unasema unaweza ukaitengeneza brand kwa miaka mingi, lakini kudestroy brand ni kitu kidogo sana. Ndio hicho ambacho jamaa kakifanya kwa sababu ambazo ni za kijinga na za kipuuzi kabisa.
Yeah.
So naelewa feeling ya Straight Up Vibes kama team, lakini pia umesema mke wa jamaa ambaye stress yake sijui, hakuna mtu anaweza kavaa viatu vyake.
Yeah.
Ukielewa kwamba umewekeza hela, umetumia miaka mingi sana kuitengeneza brand, imekuwa imefika hapo na nini, leo hii kuna jamaa tu mmoja anakuja na hit song moja sijui Buga na nini, anakuja anaivuruga tu. Ni kitu ambacho kinatia stress sana
Tumeongea hizi hasara za kuandaa ile show, maandalizi yale, sijui ule ukumbi, stage, mascreen ndani, viti nini, ambayo ndio hiyo imefika milioni 700 na kitu kwa mujibu wa ule jamaa. Hatujaongea viingilio ambavyo mashabiki wanataka warudishiwe.
vya mashabiki. Na ni kweli ni haki yao kwa sababu hawajashuhudia kile ambacho alikileta.
Maana hizi gharama za matumizi yaliyotumika hizo ndo zimeenda hivyo. Kwa hiyo nyinyi mkononi mmebaki na kiingilio cha mashabiki, labda na kama sponsors walilipa, labda ukalipa 200, huyu 300, ngapi, kuna vichenchi vimebaki, au sio? Hivyo ndo mkusanye muwalipe mashabiki warudishia. Kwanza tu process ya kurudisha, umjue huyu nani, headache yenyewe sijui wanaifanyaje.
Ni kazi.
Kwa hiyo hasara hiyo, lakini reputation hiyo pia ulivyosema kwamba Straight Up Vibes ime kuwa ikiaminika kwamba ni watu ambao wanaandaa show na zinaeleweka. Sasa hivi sifa yao imeharibiwa. Sasa kama ikifikia kwenye level ya kumshtaki, maana hapa kuna hasara mbili. Kuna zile hasara ambazo ni pesa iliyopotea turudishiwe, lakini mtu mwingine akichukua mwanasheria mzuri, maana yake ni kwamba Wanakupiga, wanakushtaki walipe kwa kuharibia brand yao. Wanasema tunashindwa kupata biashara nyingine tena, ama kuna watu wameacha kufanya kazi na sisi baada ya hapa na imetusababishia hasara nyingi.
Ndio.
Wanakuambia tunataka bilioni 10.
Kabisa. Kabisa.
Unaona hasara yenyewe hiyo.
Na naona kabisa hata government kwa maana ya serikali pia itakuwa ina backup jamaa, kwa sababu huyu ni mwekezaji, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mwekezaji wako anavyonyanyasika ama anafanyiwa ndivyo sivyo, na wewe unakosa mapato. Kwa hiyo kuna namna ambayo unaona issue ni ndefu sana. Kama kweli ukisema fuata sheria hapa, mlolongo wake ni mrefu sana sana, ambao bwana Kizz Daniel, I don't know.
Ni mrefu sana.
Ni swala la yeye tu kualikwa Oysterbay sasa hivi kuendelea kuomba Mungu, kwa sababu inawezekana alihit na buga alafu ndio ikawa downfall yake hii hapa.
I see.
Yeah.
Warehouse, ukumbi ambao show hii imefanyika. Unajua wiki kama mbili au moja zilizopita kulikuwa kuna show ya Timaya pale. Haikufanyika. Alafu kilinuka vile vile.
Kumbe. Anaye kutokea ilikuwa ni nini?
Sijui ilikuwa mambo ya malipo yalikuwa yenyewe. Kwa hiyo hakuperform.
Okay.
Kwa hiyo waandaaji walikuwa wengine kabisa, walikuwa walikula hasara.
Oh.
Pale pana nini pale? Paliungua unajua pale.
Yes, warehouse. Alafu kwanza imebinafsishwa, imeuzwa kwa sababu mpaka jina kubadilishwa, maybe kuna mtu anamiliki ni mpya.
Sijui imekuwa sijui ya nani sasa hivi. Ehe.
I don't know. Maybe kuna shida, sijui, lakini kwa sababu show zingine ambazo wamekuwa wanazifanya zimekuwa zinafanyika Elements mara nyingi.
Yeah. Kuna watu walikuwa wanasema pale, sema tulikuwa tunaongea, kuna mtu mmoja akasema lakini hapa huwa pana gundu hapa. Sasa sijui anyways, kwa sababu kuna vitu, matukio mengi yametokea pale ambayo yanashtusha.
Yeah. Kidogo anatia mashaka.
Ehe, moto unakumbuka paliungua pale, then Timaya huja ili hapa kubwa zaidi limetokea, linaondoka na watu pale, kwa maana ya reputation za watu.
Yes, sir.
You see, it's bad.
It's bad.
Sasa tuongee kuhusiana na common sense ya kile Kizz alichokifanya. Kweli nguo tu ikamfanya aache kutumbuiza na kuwaharibia watu kiasi hiki?
I think kuna
Huyu jamaa alikuwa, kuna mtu akawa ananiambia pale, it's like alikuwa possessed.
maybe, sijui, I don't know. Kwa sababu kitu ambacho nakiona ni kwamba jamaa sio mtu ambaye mbali na kuwa na timu, ila labda akili yake ndio inakuwa inafanya kazi zaidi kuliko timu yake. Kwa sababu kama unaona pale watu wenyewe walikuwa wanalalamika wale na nini, hata timu yake haambiliki, yani ni mtu ambaye amekaza, ameshupaza shingo yani.
Haambiwi yule.
Kwa hiyo sijui ana shida gani, kwa sababu ukifika level kama hiyo, timu yako inakuomba, inakushauri twende huko, wewe unataka njia yako, kidogo unakuwa kuna shida hapo. I don't know. Hata mtu ungesema ni uchovu katoka Uganda kafika hapa, lakini kulikuwa kuna shida gani ya kwenda tu kutumbuiza? Na why kwanza ulikuja Tanzania? That's the question.
Yeah.
Yaani ulijua kabisa unakuja Tanzania.
No, moyoni ulijua unakuja kuharibu.
Kufanya kwani usingeacha?
Kwani usingeacha tu?
Ni bora tu mtu asitokee kabisa, utoe sababu labda ndege ilifanyaje, masuala ya passport, sijui visa, vitu vingine.
Yeah.
Umekuja mpaka Bongo, then what happened? Yani does it make any sense mpaka umefika hotelini tena usiku?
Yeah. It makes sense.
Kilichokulazimisha kutoka Nairobi, Uganda, Nairobi, umekuja Tanzania usiku mnene, unategemea kuja kuperform tena utokee kwenye show, then umekuja kufanya utalii.
I see.
Labda alikuja kuangalia bahari pale pale kivukoni bwana Kizz Daniel.
Jamaa hataki kuvaa nguo nyingine.
Sema ni dharau mbaya sana hiyo sasa.
Uhisi kama kuna ushirikina vile vile hapo?
Kama ana imani hizo. Maybe, I don't know. Sijui.
Kwamba siwezi vaa nguo nyingine.
Sijui, labda. Unajua bwana wa Nigeria wamekuwa na haya mambo sana.
Mfano mzuri, huyu msanii sitamtaja, msanii mkubwa sana. Kaja juzi hapa. Alikuja kufanya video. Designer wake akachelewa sijui wapi, nimeambiwa hiyo story. Jamaa unaambiwa alikuwa tayari alitafute helicopter imfate jamaa alete begi la nguo. Havai nguo zingine za hapa. Nigeria mwingine. Kunani kwenye nguo?
Maybe inawezekana unachokisema watu wana imani zao bwana.
Eh?
Hawa jamaa sio kashangaa unaipenda buga kumbe imetiwa chumvi ile.
Can you imagine wanasema kwamba Harmonize amemuomba kaka, kaka tafadhali hizi nguo, angalia lebo, angalia hizi sijavaa.
Say. Yeah.
Mbona hizi nguo nzuri tuchagua? Hataki. Yule jamaa mwingine hivyo hivyo, na wengine wanambembeleza. Masaa mawili wanasema tunambembeleza, hataki nguo.
Anyway, I don't know. Lakini
Alikuwa on drugs, alikuwa amejivuta nini au nini sijui.
yani unajua kuna vitu vingine vigumu hata kuelezeka like hauelewi, unaelewa.
Yeah.
Sijui kama unavyosema, inawezekana pia ni imani. Kuna watu wanaweza wakaamini hivyo kwa sababu wa Nigeria pia wamekuwa wanazungumza sana kwenye mambo haya.
Kama ufundi.
Ufundi mwingi sana. Unashangaa hata buga hiyo ilienda kupikiwa vyungu sana huko. Ngoma ikaenda, watu wakaielewa na nini. Sasa leo hii nakuja mvalishe nguo zenu hapa kismart kiondoke.
Yeah.
Sijui watu hapo wanaamini hizo imani, lakini kama kweli ndio hicho ambacho anakiamini, I say I'm so disappointed kiukweli.
Yeah.
Yaani ni vitu ambavyo vinatia aibu sana. He's not even professional. Sasa kama ulijua hivyo, kwa nini usiavoid hiyo kitu itokee? Unajua sometimes kuna shida gani una timu ile yote ile, hata mtu akubeba hilo begi ya kuwepo katika timu yako. Tunaona kina Diamond anasafiri na timu yake na nini, lakini mabegi yale unakuta kuna wale mabouncer wake wamebeba yale nyuma. Like vyovyote vitendea kazi vyote yuko navyo muda wote. Na how come inatokea lakini mabegi ku misplace ama kusahau na vitu vingine. Then unajua unakwenda kabisa this night naenda kufanya show.
Yeah.
Why hukuwa care enough kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa? Na unajua kwamba huwezi ukavaa nguo nyingine. Ka perform kifua wazi basi. Mbona kina hey
Na hamna mtu watajua. Speaking of Diamond, imetokea scenario hiyo juzi kwenye show yake
Kenya.
ya Finland.
Okay.
Begi lake lilipotea, hakuwa nalo, hakuwa na nguo hata moja. Na wenyewe ilikuwa too late. Hana, ameenda amevaa ndala kwenye show.
Oh.
Ameperform nayo na watu walienjoy wakadhani kwamba ameamua tu.
Yes.
Madaisi aliniambia hiyo.
Okay.
Aliperform na ndala jamaa. Sasa na yeye angeamua kusema hivyo, siwezi perform kwa sababu viatu sina, nguo nimesahau, ni nini.
Kifua wazi tu fresh.
Aliamua kuperform kwa sababu unamuonea imani, unamuonea huruma mwandaaji. Kizz Daniel hakuonea huruma, straight up vibes.
Lakini kitu kingine, kwa nini asingetumia nguo alizokuja nazo?
Roho gani hiyo? Yes, Maki hakuwa mtupu.
Kama kweli ilikuwa ni big deal. Hakuja uchi, alikuja amevaa nguo.
Yeah. Yeah.
Why asivae nguo ambazo alikuja nazo?
Zile kama haamini za wengine, kwa nini asitumbuize na hizo hizo alizovaa, hata zile ambazo tumeona kavaa leo?
Yes. Za wengine. Hey. Yes.
Nani ambaye angejali?
I think kuna kitu kingine. I don't know. Yani sidhani kama nguo kweli ni issue hiyo. Ya labda jamaa na mambo yake mengine.
Hasa mambo ya ndio, yani unajiuliza mambo gani? Yani kwa sababu na Sniper na Kizz ni washikaji sana.
Oh, okay.
Yes, yani ni kwamba amemfanyia kitu kibaya sana mwanae. Kwa sababu kuna, ukienda kwenye page ya Sniper utakutana na picha wako pamoja walikuwa Dubai nini.
I see.
Yani ni mtu ambaye, na hii ni mara ya pili kumleta Kizz Daniel wakina Sniper.
Okay.
Kwa, yani anayekuumiza ni mtu ambaye unamjua vizuri. Unaona? Na uchungu wa mtu ambaye uko naye karibu akikuumiza, zile yani ile love ika turn kuwa hate is even worse.
Mbaya sana. Sasa hivi watakuwa maadui wakubwa sana kwa sababu
Jamaa hataki hata kumuona. Yeah.
wa hicho kilichotokea, lakini pia jamaa sasa hivi amekaa ndani, gharama hizo na vitu vingine, hawezi tena kupendana honestly.
Yeah.
Yani
Yani katika story hii hata ukiangalia sasa hivi Nigeria, Kizz Daniel ana trend, ndio trending number, topic namba 1 you know, trend Nigeria. Issue hii ya kukamatwa hapa Tanzania. Lakini nimefuatilia comments nyingi watu wanavyomjadili. It's either wanamkejeli ama wanafurahia wa Nigeria wenzake.
Yeah.
Mbaya zaidi ni kwamba kwenye zile clips ambazo zinasambaa kuna wa Nigeria wenzake ambao wanamcondemn, wanamlaani, kwa nini umefanya hivi? You caused damage, big damage to this country.
Yeah.
We warned you. You must pay for this. You're going down for this. Zile lafudhi za Kinigeria zinasikika.
Yeah.
Zinawafanya Nigeria, namsikia Mnigeria mwenzetu anamwambia kwa yuko nani yuko upande wake.
Hakuna mtu anasimama na yeye.
Eh?
Hakuna mtu anasimama na yeye kwenye hili honestly. Kwa sababu yani ni kitu ambacho kinafikirisha sana kiukweli.
Yeah.
Unasema nimeona pia hata asubuhi blog nyingi sana za Nigeria zilikuwa zimeandika hizo na nini. Labda watu wengine sasa hivi wakija kuona hivyo watapata mwanga wa kile ambacho kimetokea. Tukashangaa video mtu anakamatwa na polisi uelewe. Ila nadhani wale wa Nigeria wame back up vizuri sana. Afu walikuwa wanaongea wana hasira sana wale jamaa. Yani wanaumia, yani unamhurumia mtu ambaye mwenyewe hajihurumii.
Yeah.
Sijui anaelewa kitu kama hicho. Sasa ni kitu ambacho kinasikitisha sana kiukweli. Na ukimwangalia Kizz mdole kafunga, kaingia, kavaa mask sijui na nini, hataki kuonekana sura, haongei wala nini.
Afu jamaa haongei.
Yani
Walikuwa wanasema hata baada ya hiyo hakuwa haongei na mtu.
kimya yani.
Kimya, yani buyu buyu. Nasema jamaa haongei. Jamaa mmoja Stella hapa ananiambia haongei. Yani hatoi sababu kwa nini umefanya hivi, haongei. Haya mnafanyaje?
Jamaa ana shida huyo.
Eh?
Unashangaa mnadili na mtu mzima kumbe zishacheza kitambo.
Mnadili vipi na huyu mtu?
Bubu.
Buyu buyu. Eh?
Sasa uvimbaji, hata kama ni kuvimba kosa kuvimba, kuna tatizo lipo.
I see.
Yaani sio kitu cha kawaida.
Jamaa ananiambia yani huyu jamaa ananata.
Sijawahi ona.
Sasa anaringia nini Kizz Daniel? Eh? Kina Burna Boy wamehit, wamekuja mfanya show pale.
Yeah.
Who is Kizz Daniel kwenye hiyo music industry? Amefanya kipi ambacho kusema kweli anatunisha kifua misuli hiyo ya kufanya vitu vya ajabu kama hivi? Nilikuwa napita muda, kuna muda nilikuwa naangalia, unajua mpaka walinzi pale nje.
Yeah.
Watu wengine tu wa kawaida, madereva sio wale hotelini pale na nini. Yaani nao kama wametiwa sumu hivi, unajua. Yaani wanamchukia sana jamaa. Mwingine hata alikuwa hajui kama kuna show. Baada tu ya kuisikia story, huyu jamaa anachukulia poa bongo eh.
Yeah.
Yaani ile kuna ile sasa Tanzania unaingia sasa hapo. Huyu anachukulia poa. Ingekuwa kwao angefanya hivi, ingekuwa hivi na nini. Kwa hiyo naweza kusema jamaa akapandikiza chuki hata kwa watu ambao maybe walikuwa hata sio mashabiki wake, ila tu baada ya kuisikia hii story wengi wameingiwa na hasira sana.
Yeah. Mimi ambacho nimekipenda na kimenipa relief ni kwamba watu wengi wako side ya Straight Up.
Yeah.
Yani wameelewa kwamba sio kosa lao, na hii Straight Up Vibes walikuwa wanahitaji sana, kwa sababu makampuni pengine yalikuwa yashaanza kuwa condemn kwamba ni kosa lao, hamko serious, we never do business with you guys tena, kwa sababu hamjajipanga na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwa hiki ambacho mshikamano tuliona hata kwenye Instagram, naona watu wengi wako upande wa Straight Up Vibes na wanamcondemn Kizz Daniel. Hiyo inawapa afueni kidogo. Najua kwamba kuweza kuponya kidonda na hasara iliyopatikana haiwezi kuwa leo, mwezi ujao au miezi michache ijayo, itachukua muda mrefu sana kurecover kutoka katika hili, lakini walau tunaona kwamba Tanzania iko behind waandaaji, au vipi?
Yeah.
Na tunajua mzinguaji ni nani, au sio?
Kabisa. Obviously, ukipita hata kwenye comments pia reaction ni hiyo the same.
Yeah.
Namna ambavyo watu wanaandika, wanazungumza na nini. Nimeona comment ya Dogo Janja kwenye page yako anasema jamaa alifichwa kwa Ashura ni ama alikuwa anataka Ashura.
Yeah.
Unaona, so na nadhani pia machungu ya wengi, unajua wengi walikuwa wanaumia sana wasanii wa Nigeria wanakuja hapa na nini. Na kitu ambacho niwapongeze pia Straight Up Vibes, wameanza sasa hivi kuongeza nguvu pia kwa maana ya kuwapa local artists nafasi pia.
A local artist. Yeah.
Show ya jana Kizz Daniel, lakini pia Mario.
Na ndio waliokoa at least.
Mario, nimeona comment ya jamaa mmoja amekuja comment kwenye page yako akaandika hivi vizuri sana. Akasema kwamba mara nyingi sana hawa international artists ama DJs wanakujaga wanazingua, alafu hawa local ndo wana backup.
Yeah. DJ Smile. Yeah.
DJ Smile ameandika yes.
Yeah.
Sasa kiukweli imagine jana ingekuwa ni yeye mwenyewe tu, hakuna supporting artist yoyote yule. Pangoa pana hali gani?
Ungewa keep busy vipi wale waliokuwa pale, au sio?
Unawezaje? Utapiga mziki watachoka. Sasa nadhani pale ungechoma hata moto ile jengo. Yaani you never know, huwezi control akili za watu. Kuna wengine wamekuja pale wamewaka, wameshalewa na nini. Wamekuja pale kushuhudia show. Alafu ndo kama hakuna wasanii wengine wa kufungua show pale, mnamsubiri mtu kama watu wamekaa mpaka saa 11, saa 12 hakijatokea chochote.
Yeah.
Then at least kidogo kina Mario na wengine walipunguza machungu. Hata kama mtu anaumia, kiingilio chake kimepotea, hajaja kumuona msanii ambaye alitangazwa kwa ndo main headliner na nini, walau wamebuy some time kwa kushuhudia show za wasanii wengine. So big up kwa Straight Up Vibes kwa kuangalia pia local artists, ni kitu kikubwa sana. Nadhani pia kidogo kimeokoa baadhi ya vitu kwenye tukio la jana.
Yeah. Nashukuru tu kwamba hakutokea watu kujeruhiwa mle, sababu chupa zilivyokuwa zinarushwa watu walikuwa wamekuwa wehu kabisa, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo labda watu waliumia, lakini hakuna mtu ambaye ameumia sana, labda amelazwa. So far hatujasikia kitu kama hicho.
Na unajua kwenye matukio kama haya mashabiki waga wanakuwa side moja.
Yeah.
Sasa hapo wa kuumizwa ingekuwa ni team ya Straight Up Vibes.
Ndio maana walifungiwa kwenye store, sababu
Kama yeyote angeonekana, yes, kama yeyote yule angeonekana basi ingekuwa ni shida kidogo.
wangeweza kumdhuru. Kwa hiyo tunashukuru hilo.
Yeah.
So kinachofuata baada ya hapa bwana, niona mtu mmoja anasema atasema ma ataongea mpaka Kiswahili. Naona kwamba jamaa atakaa ndani kwa muda kidogo,
Yeah, hiyo kidogo itamweka ndani kwa sababu tunajua tena
kwa sababu hawezi ondoka. Nimeambiwa hata passport yake tayari ni kama vile iko imefanyiwa mambo.
imepigwa block kidogo.
Hey, kwa hiyo hawezi toka.
Na jamaa unajua tatizo anadili na watu ambao sio wanyonge pia.
Wako vizuri, wana connect, wako well connected.
Wanajiweza, yako vizuri. Yeah. Kwa hiyo hapo ndo ugumu unapokuja.
Yeah. Picha linaanza, warranty imepatikana leo mzee. Leo ni 8/8.
Sio mchezo.
Kwa hiyo anadili na watu wenye connection zao, au vipi?
Yeah, sio mchezo. Nimesikia
Amechezea pabaya.
pia of course hizo sio stories za kwenda hewani, lakini itoshe kusema hawa jamaa kwa niliowasikia pia inaonekana backup yao yani ni watu wazito.
Oh, yeah.
Sio kidogo.
Yeah, sio wazembe au vipi?
Yani yeah, sio kinyonge.
Kwa hiyo jamaa amechezea pabaya au vipi?
Amekanyaga pabaya kabisa.
Ingekuwa mtu mwingine ndo wenzangu na mimi hapa Unabaki kulia tu, lakini hapa hiyo atazitema.
Utabaki kulia tu sasa, utafanyaje sasa?
Atabidi apitishe bakuli.
1 billion mzee yo.
Sababu sidhani kama Buga kama alivyokuwa anasema imeweza kumpa hela ya kumridhisha kiasi hiki.
Hakuna. Hakuna, kwa sababu
Huyo mtu anakulipa hela zote hizo afu unamzingua bwana.
milioni 100, 200 kasoro hiyo. Yo, just imeingia kwenye account yako.
Yeah. That's not fair bwana. That's not fair. Au sio?
Ana deserve anachokipata sasa hivi.
Hatumuonee huruma kiukweli.
There's no way.
Shauri yake.
Kabisa, wewe kama kabisa, kabisa.
There's no way kusympathize naye.
Kwenye hili kazi ngua and he's not professional kabisa.
Kwa sababu nilikuwa nawapigia simu hawa jamaa wa Sfera Vibes ambao walikuwa tunaongea nao katika shughuli ya kupromote ile. Yaani unaona anavyoshusha pumzi. Mambo vipi? Mbaya kaka. Hivyo yani. Hawa watu wameumizwa, wameumia, hawajalala wengine.
Yeah.
I think siku moja labda tutatafuta namna Sniper akipata muda akikaa vizuri aongee yeye hasara ilivyokuwa na jinsi ambavyo amekuwa disappointed na mwanae.
So, yeah.
Anaweza akatueleza vizuri sana, lakini this brother amepambana sana kuleta burudani hapa, ameumizwa sana na hili tukio. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kuona kwamba wengi tuko nyuma yao, tunawasupport na tunaomba waweze kunyoosha vizuri bwana Kizz Daniel, wateme hizo pesa ambazo anaweza kuzitoa.
For sure.
Lakini kiukweli huyu jamaa hii kitu pengine ndo ilikuwa ni lazima za mwizi na 40 imefika, labda ndio itakomesha tabia hii.
Ruka ruka we. Nasikia kwa alishazungumza mpaka Marekani, kuna mtu kaniambia hivyo.
Ehe, ni yeah.
Imagine. Sasa nadhani kama huu mchezo ulikuwa umemnogea, kuna sehemu kanasa.
Yani ni kawaida yake. Alafu ni tangu zamani kabla hata ya Buga.
Before Buga.
Yeah, yani ni wa hivyo siku zote.
Basi ana shida zake tu mwenyewe.
Kuna mtu mmoja akanitumia akaniambia, walikuwa anapiga story, ni manager msanii mkubwa Nigeria, akasema people don't book him for shows here in Nigeria.
Oh, okay.
Hawamfanyii, hawana muda naye. Ni mzinguaji hata kwao wanamjua. Kwa hiyo sisi huku ndio hatumjui, sasa ndio anatuingiza chaka.
This time kakanyaga bwana.
Kajaribia sana. Well, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Hayo ndio ambayo sisi tumekuletea hapa kwenye recap. Tutaendelea kukuletea kwa sababu story bado ni mbichi. Atapelekwa mahakamani au vipi?
Yeah.
Kesi gani itafunguliwa? Damages ambazo watadai walipwe ni kiasi gani? Yani it's getting started. Yani ndo kwanza
Mambo bado mabichi.
mambo ndo yameanza, au sio? So tutakuletea hizi zote na updates za kesi ya Kizz Daniel dhidi ya Straight Up Vibes. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.